Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya jioni, habari za siku mbili tatu. Mara nyingine tena wenu Maalim Madi nawaletea darasa adhim. Darasa hili si lingine isipokuwa ni darasa la tiba ya papuchi iliyolegea, papuchi iliyotanuka, niseme lugha hiyo, ama tiba ya uke uliolegea ama uliotanuka. Ndugu zangu, changamoto hii inawakumba wanawake wengi, na changamoto hii ina sababu mbalimbali. Inawezekana ikawa na maambukizi, lakini wengine kutokana na kuzaa, hasa kutokana na kuzaa, baada ya kuzaa zao mbili tatu, mwingine zao moja tu hilo, mwingine zao mbili tatu, basi ile habari kule inalegea kutoka kuwa tundu la sindano, chupa, kichupa ya nini, mpaka kuwa kama ndoo. Sasa papuchi ilolegea ama uke ilolegea ama Kiarabu farji ilolegea mwanamke, inakuwa ni changamoto. Hata mumewe anapoingia wakiwa katika wakati wao ule wa kustarehe, anakuwa hapati ladha, anakuwa anapwaya. Sasa kama anapwaya hakuna ladha. Sasa inakuleta shida sana katika ndoa, inakuwa changamoto mpaka wanaume wengine wanakiuka miko, wanatoka nje, mwanamke anakosa amani, anaona da, sasa mimi jamani nakuaje? Sasa leo nakuletea tiba kuondoa tatizo hilo na kurudisha amani katika ndoa. Wewe mume unaisikia hii ndoa, hii habari, kama mkeo ana tatizo hilo mpelekee hii. Wewe mke unasikia habari hii, basi shughulikia hii. Kama una tatizo hilo shughulika na hii. Ama una ndugu yako ana tatizo hilo, basi msaidie dawa ndo hii. Share video hii kwa watu mbalimbali kwa wingi, elimu iwafikie. Iwafikie, utakuwa umefanya nusra, umesaidia na umetoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Kama ni mpya subscribe, kama ni mwenyeji basi wewe tizama na ushare video hii. Nyie wapya subscribe na ushare video hii. Haya, naanza. Pichani hapo ni mmea unaitwa kitunguu pori. Hata wazungu wanaojua huo. Kitunguu pori, kitunguu saumu pori. Mmea huo wazungu wanauita wild garlic au wood garlic, kitunguu saumu pori. Hiki hapo unashikiwa hapo ndio kitunguu saumu pori. Ukichimba huo mmea chini utakutana na kitu kama hicho hapo. Ni kama kitunguu lakini kitunguu pori, na kina kama kitunguu saumu, lakini chenyewe ni kitunguu saumu pori. Hiki wazungu wanatumia sana, wazungu wa majani yake hayo nini, mmea mzima kwa jumla una faida kubwa sana kiafya sana. Toka enzi na enzi Ulaya wanatumia kwenye vyakula mbalimbali, kwenye viungo mbalimbali, hiki kinatumiwa kwa ajili ya kuweka afya sawa. Lakini leo sizungumzie upande wa afya ya hii kitunguu saumu pori ama kitunguu pori. Na wazungu mmea huu wanaoita Ramson plant. Ramson plant, lakini hicho kitunguu kinaitwa wild garlic au wood garlic. Sasa wewe chimba mmea huu, utakuta kitunguu chake hicho, sawa? Hapo chini chimba mmea hapo chini utakuta kitunguu kama hicho. Chimba vizuri hapo chini, sawa? Kisha chimba hapo chini utakuta kitu kama hiki hapo, sawa? Basi hiki bana, uchimbe kidogo vya kutosha ili ukiponda ponda upate robo kilo. Ukishaponda ponda, chukua robo kilo nyingine hifadhi. Chukua robo kilo kilo cha ponda ponda, kama umetonga twanga mwenyewe pima robo kilo, chukua na maji lita 3. Wewe mwenye shida ya papuchi kuwa imelegea, papuchi pana, chukua maji lita 3. Chukua maji lita 3. Kila siku unanawa, chukua maji kiasi, unakwenda kunawa chooni kama kikombe kimoja hivi, unanawia kule sehemu chini asubuhi na jioni. Kama unachamba unanawa, unaiosha kabisa, ioshe mpaka ndani kabisa vizuri, ioshe, inawe, nawa, nawa, nawa. Nawa asubuhi, nawa jioni, nawa asubuhi, nawa jioni. Jitahidi ufanye hivi kwa muda wa siku 21. Lakini ndani kadri unavyoendelea kutumia, mabadiliko utakuwa ukiyaona, ngoma itakuwa ikitaiti, inaenda ikikaza, inakaza, inakaza. Na baada ya siku 21 itakuwa imekaza kabisa vizuri kabisa, imerudi kutoka kwenye ukubwa wa ndoo hadi kwenye ukubwa wa Chupa ya soda, tundu hilo. Kwa hiyo hii itakusaidia sana kurudisha sehemu zako zilizolegea na kuzikaza upya na kufanya wewe urudi kuwa kama mwanzo, urudi kuwa mtamu na kufanya baba chanja asiende nje tena na kurudisha furaha ya ndoa kama hapo mwanzo. Hii ni tiba zawadi yenu kina mama, nimeileta maana imekuwa ni shida. Mtu akikuta kumepwaya mwanaume harudi tena, anatoka mbio. Sasa hii ni hatari sana. Unaachwa mwanamke mzuri kabisa, umeumbika, umeumbwa ukaumbika na maumbile yako mama, ukipita unaita, unashawishi, lakini watu wanakukimbia sababu ya nini? Kule kwa bibi kumelegea. Watu wanataka chupa ya soda, alafu mtu anakutana na kisado. Sasa hiyo nimekusaidia na wewe wasaidia wengine. Sawa ndugu yangu, ni zawadi ya mapenzi jioni ya leo hiyo, video fupi kabisa lakini yenye mantiki. Niseme tu hadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.